Kwenye comfort zone. Wanapenda sana kukalia pale kwa comfort zone na hawataki kutoka. Akisikia kutoka kwenye comfort zone anasikia vibaya sana. When a young eagle is ready to take flight, the change the nest. She removes the soft feathers and leaves only the thorns. Why? Because comfort no longer helps. It holds them back. And kazi tena na madharau sana. Mungu akitaka kuinua hey, yeah. When the eagle to cry, instead she pushes it into the air so it can discover its wings. But the man, she can until it flies. Sio kuna sio true. For hakuna siku wakati ambapo watakuwa na amani kwenye maboma zao. Hawezi ingia. But and sometimes sasa mimi sasa hivi ikiwa unategemea mama akuwepo akupikie, atakupikia saa hii? Unampigia simu nalia kwamba dunia imekugeuka. Hawezi kuwa pale. And men, the yeah. Go. Women are emotional. They men system of men are 0 years to 5. You don't age 5 you get lakini age 5 to age 12, you are guiding, you are training a child. Age 12 to 20, to 16, you are mentoring someone. But be a coach. Age 16, you are to someone. You are examples. You are When a coach is a mentor. He has an mentorship. You are age 17 upward, you become a friend to your kids. You don't become an enemy, you become a friend. Unakuwa, me, I can talk to my daddy like I'm talking to a friend. We can have a dialogue that never ends. Because you are inatokana na makuzi pale chini. Every man is a warrior. Stand against the wrong. This one is wrong. Sio unaangalia tu uba, lakini ukasema ukweli. A man and an elder. A man is a warrior. A man is a king. So this morning, wakati ambapo unaamka, unatafakari dunia inakaa namna gani, unaangalia dunia, yeah? Unaangalia dunia, unajiuliza maswali, yeah? Unajiuliza maswali, dunia inakaa namna gani? Mimi tu nimekuja na maneno haya machache sana kwamba wanaume ni wafalme. Men are kings in the Bible, and it's not a blanket truth, but rather a concept with various interpretation, dear listener. Tunachambua Biblia. Some biblical passages describe men as being anointed as kings to lead and govern, reflecting God's desire for men to provide and lead their families and communities. While others state that all believers, men and women, can be considered royalty or kings in the spiritual sense, particularly in the context of serving God. Asubuhi ya namna hii mimi najua kwamba kuna mengi sana ambayo labda unashughulika nayo, unayafanya na namna hiyo, lakini sijui kama unaweza kufahamu kwamba maisha haya ambayo unaishi ni maisha ambayo lazima utakuwa na majibu ambayo utayajibu. Unafanya maisha yako, unatembea maisha yako namna gani? Unamtegemea Mungu, unafanya mapenzi yake, unatimiza makusudi yake. Real, real, real men take initiative. Mwanaume huwa anachukua maamuzi mazito sana, hata mengine yanawashangaza watu kwa sababu ameona mahali ambapo Mungu anampeleka. Ni kama kile kidole ambacho ni cha gumba, the thumb, ile kidole ambacho ni cha gumba kile. Hicho kidole akisipokuwa kwa mkono wa mtu haezi tengeneza tonge la ugali ama ni posho kule Uganda. Hapo, yani you are eating without a fork. Yeah. Na una kidole gumba, unafikiri utafinya aje ugali? Yeah. Utafinya aje ugali wakati ambapo una kidole cha gumba? Yeah. Hicho kidole ndio kina make authority. Kidole unaona kwamba watu wanapenda kuonyesha watu kidole, we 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 we. Responsibility. You are taking initiative and responsibility. You are moving to your destiny with a guided responsibility. Kile kidole cha kati, the longest, you are a leader. Adam was given responsibility to lead. Adam was given responsibility to lead. You are a leader. Mahali ambapo mwanaume unapita, wewe ni kiongozi. Unaonesha uongozi. Nature. The one be given. And sometimes children, the more is caught than taught.
So children, they always see what are you doing. And sometimes when you are raising children, they just observe. Wewe kama unaweza sema siku hizi watu ni masingle mother. Ha? Watajifunza kutoka kwa maka, kwa sababu wataumba, watachukua, watajifunza kutoka kwa wanaitwa wale wachungaji ng'ombe, watajifunza kutoka kwa watu wengine tofauti, because there are people, they may be that's how it is. Yeah? Watajifunza kufunga towel ukiwa kwa kiuno juu, sio kwa kiuno vile nataka kama mwanaume, kama ni mwanaume, kwa sababu wanaona wewe mama umefungia juu na ni mtoto mvulana umefungia pia juu, kwa sababu zile tabia za umama zinamuingia, kwa sababu kuweza kumuonyesha kwamba inafaa ikue kwa kiuno, watoto wavulana wanafunga kwenye kiuno. Wanaume wanapenda, na hiyo ndio hivyo ndivyo ilivyo. Wanapenda. Yeah. Vile Kristo alivyotupenda, hivyo ndio wanaume wanapenda. Love, especially love. Hata kama anakaa tu Jezebel, tusije tukakuonesha kwamba sasa tumefika, tu Jezebel tumefika. Sasa unaangalia mke wako unamuona ni kama hafai. Ndio maana watu wengi kwenye makanisa sana, makanisa yameanguka kwa sababu watumishi wa Mungu ambao wameitwa na anointing ya Mungu iko juu yao, wanafika mahali wanaanguka katika imani kwa sababu macho mengine ambayo hayafai. And that legacy will just follow you. What did you stood for? Jesus helped people. It is what we can lead people to even now. And it's not here physically. But what he lived for, we are what as a man. Ni legacy gani watu wataangalia waseme kweli yule mtu alisimamia jambo? Danieli alikuwa na tabia ya kuomba mara tatu kwa siku akiface Jerusalem. Na hiyo nilikuwa ndio kanuni yake ya kila siku, kuomba. Wewe hujafanya chochote. Unaomba Mungu? Unamuomba Mungu? Unatafuta uso wake? Unamjua kwa kweli? Ama tu wewe tu ndio uko tu hapo tu unasema Bwana tuko vizuri? That is house tradition established by the divine custom for exiled Israel to pray towards Jerusalem as a symbol of their hope and connection to their spiritual home and community. Watoto wakikuangalia wewe ni mtu ambaye ni mtu unapenda kuomba, unamtafuta Mungu, ama tu wanakuona tu wewe uko huko tu, kwa sababu wanaangalia utaishi maisha ya maombi. Despite a royal decree making prayer illegal, Daniel continued his daily ritual, opening the windows to his Jerusalem facing chamber to pray and give thanks to God 3 times a day. Daniel kuweza kuomba. Wamesema watu wasiombe, lakini yeye ndio daily ritual yake. Ataamuka aombe, ataamuka Jerusalem aombe, atamtafuta Mungu. Jerusalem is not just a city, but the entire religious community and the city of God's divine promise. Jerusalem sio mji wote ule. Daniel continued to establish practice of praying 3 times a day, even after life. Anajua kwamba amesema watu wasiombe.
Kwa sababu kuna wakati utawafukuza. When a young eagle is ready to take flight, listener, the mother begins to change the nest. She removes the soft feathers and leaves only the top. When the eagle instead pushes it into the air so it can discover. At first it falls, flapping clumsily, barely finding lift, but the mother is near. She catches it and sends it up again. Up until it lands, until it flies. True life forever. It's about will challenge you, will push you, and sometimes let go, because one day they will be out of your life. So of life. If you don't teach your children how to face the world, they will struggle with everything you try to shield them from. And you cannot be there forever, shielding them here and there. They have discovered themselves. And this morning, that's the message ambayo Mungu anatupatia asubuhi ya namna hii katika hatua ya kuweza kuangalia kwenye maandiko. Yeah? Namalizia nikisema hivi msikilizaji, kwenye uchambuzi wa maandiko kwenye kitabu cha Ephesians 6:2-3. Kitabu cha Ephesians 6:2-3. The Bible, this is the first commandment with a promise that it may go well with you and that you may have a long life on earth. This passage highlights the importance of children honoring their parents, linking this respect to a promise of well-being and longevity in life. To honor, to show high regard, care for, and obey them. This commandment is unique because it is the only one from the Ten Commandments that includes the explicit promise that honoring one's parents will lead to a life that is good and long. Children are encouraged to be obedient and respectful to their parents. The book of Exodus, dear listener, may live long in the land the Lord your God is giving you. The land the Lord is giving you refers to the promised land, but in the principle is also understood as a general rule for a long, happy and blessed life. Happy and a blessed life. Deuteronomy 5, the Bible talks here about in the Deuteronomy 5:16 is the fourth commandment from God to the Israelites, commanding them to honor their father for the sake of receiving a long and prosperous life in the land he was giving them. It underscores and teaches that this foundational relationship is a universal promise, principle, dear listener, for of the respect in all other social relationships. The reward and good life. That's a reward. That's a reward.
As I conclude, because it's a Bible study, yeah, it's a Bible study here. Matthew 15:4 is from the King James Version here that I'm using. For God and he that curseth the father or mother, let him die. The dead. The thing of Jesus to the Pharisees about tradition and override God's commandment. Specifically, refer the commandment to honor one's parents. In this passage, Jesus is responding to the Pharisees who were questioning his disciples for not washing their hands before eating. Jesus pointed out that the Pharisees are transgressing God's commandment by their tradition. Because the verse emphasizes the seriousness of dishonoring one's parent, which was a capital offense according to Old Testament law. Asubuhi ya namna hii, haya maandiko Mungu na ufunuo Mungu anatuletea na makusudi yake. Unataka maisha marefu, watii wazazi wako, wapatie heshima. Even when he is old, he will not depart from it. Because beyond the children are heritage from the Lord. Their heritage. Ni wangapi wanatamani watoto na wana? Wengine hata watoto wamewaua. Ujauzito walipata ujauzito lakini hawakuona watoto. Proverbs says that the children are a crown to the aged, and parents are the pride of their children. Wafunze watoto. Kuna miaka ambayo utawapiga watoto na kuna miaka ambayo utawafunza watoto. Ukimiss laini moja ya utimisho wa hiyo, basi utakuwa umepotoka. Kwa sababu wanaangalia, katika kule kuangalia wanajijazia. Umri wa miaka 0 hadi 5 ni wakati ambapo unapiga mtu amefanya makosa. Unachapa mtu. Hapa hakuna kuongea. Unapiga. Lakini miaka 5, 12 pale ni wakati ya kuanza kutrain. Unamwambia hii ni mbaya, ukifanya hivi ni mbaya. You are just guiding. You are guiding, you are guiding, you are guiding, you are training. Yeah? Sahani inatolewa inawekwa hapa. You are training. Miaka 12, 16 ni wakati wa mentorship na kucoach. Wakati unaambiwa mtu anapigwa akiwa na miaka 12, 16, maanisha kuna mahali ambapo hakupita. Kuna mahali ambapo hakupita. Sasa ndio reverse inaanza. Sasa 17 wewe unakuwa rafiki wa mtoto sasa. Yeah? Kuna vitu mtazungumza, mtacheka, mtacheka, mnaangalia, mnacheka. Lakini kuna watoto hata taka. Polisi analala. Akipita hivi mtoto wa fulani ule anapita ule ndio ule ndio ule ndio ule. Mtu akiona gari inakuja kwa wana mwisho no. Psalm 7, 1 to 27 and 3, as I conclude, the importance of raising children in the Lord, instruction and discipline, you get them in Ephesians 6:4, Proverbs 22:6, and the need for parents to show compassion and be patient, Proverbs 15:20, 1 Corinthians 13:4. And when you go to the book of Luke 15:20, show fathers compassion, love. And while Exodus 20:12 emphasizes the promise of a long life for children who honor their parents. Natumai uchambuzi wa maandiko leo ndio huo. Wacha Mungu akusaidie sana. Sio kazi rahisi kuweza kuraise watu, lakini umepatiwa hayo majukumu na Mungu ukalete kizazi ambacho kinampendeza Mungu. Usimwangushe Mungu kwa sababu amekupatia responsibility ya kuraise kizazi kitatukuza Mungu. Na kizazi kikiwa kizuri kwenye familia, taifa linapata viongozi. Tutakuwa na maprofessionals wazuri ambao inaanzia hapo tu nyumbani hapo. Kijiji chako hicho unakiangalia namna gani? Hapo ndio una raise kings and queens. Usiwaachie TV na masimu, kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu atakuuliza maswali, na hayo maswali utajibu kwa kinywa kipana. Good morning.